Jambo Leo. Kwa kwanza nianze na gazeti la The Citizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Lenyewe limeandika Magufuli anatutisha, ni maneno ya chama cha wananchi CUF. Lakini kuna habari nyingine inayosema upandaji bei ya mafuta, wabunge wanusa uozo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Gazeti la Majira lenyewe limeandika vyama 10 Zanzibar gomea ZEC vyatoa tamko kutoshiriki uchaguzi wa marudio. UVCCM warusha kombola vyama vilivyojitoa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. CCM haina mpinzani, ni maneno ya Polepole. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema hakuna haja ya kurejea mazungumzo na Seif. Ni maneno pia ya Chama cha Mapinduzi hayo. Dr. Kishoa asema Dr. Mwakyembe afikishwe kortini. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa 3 inayosema wabunge wa Chadema wanusurika kufa ajalini. Tukiangalia katika ukurasa wa pili, lenyewe limeandika Kinondoni atupiwa lawama uzoaji taka. Diwani kata ya Kunduchi manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam Michael Rio ameitaka halmashauri ya manispaa hiyo kuhakikisha inazoa taka kwa wakati maeneo ya masoko. Kama haiwezi, ni vyema uzoaji taka ufanywe na ofisi za kata. TANESCO baini wizi wakata umeme jengo la Red Cross. Shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Ilala jana limekata huduma ya umeme kwenye jengo linalomilikiwa na chama cha Msalaba Mwekundu ama Red Cross. Jengo hilo lipo katika makutano ya barabara ya Morogoro na Bibi Titi, ikidaiwa umeme uliokuwa ukitumika katika jengo hilo ulikuwa wa wizi, hivyo kulisababishia shirika hilo hasara. Maofisa wa TANESCO mkoa wa Ilala ndio waliobaini wizi huu katika operesheni maalum ambayo iliendelea ili kuwabaini wateja wanaotumia huduma ya umeme kinyume na utaratibu. Dr. Mwakyembe afikishwe kortini ni maneno ya Kishoa, ambapo anasema mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Jessica Kishoa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo amesema aliyekuwa waziri wa uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe na katibu mkuu wake wanapaswa kufikishwa mahakamani katika sakata la mabehewa mabovu. Akizungumza na gazeti hili Dar es Salaam jana, Kishoa alisema viongozi hao pia aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha wakati huo naye afikishwe mahakamani kwa sababu ndiye alikuwa mlipaji mkuu wa serikali. Alisema ni aibu kiti cha spika kumfukuza mbunge bungeni kidaiwa kuzungumza uongo kabla ya kudai ripoti ya mabehewa ili kujua ukweli wa jambo hilo ni upi. Ukurasa wa 3, aibu chai kukumbwa na tatizo la njaa kila mwaka. Serikali ya mkoa wa Shinyanga imesema kitendo cha mkoa huo kukumbwa na tatizo la njaa kila mwaka ni aibu. Hivyo imewaagiza watumishi wa umma na viongozi kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi ili wajiwekee akiba ya chakula cha kutosha. CUF wasitisha kwenda mahakamani Zanzibar. Chama cha wananchi CUF Zanzibar kimesitisha uamuzi wa kwenda mahakamani ili kupinga kufutwa matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 kwenye nafasi ya uwakilishi. Tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC ilifuta matokeo ya uchaguzi huo katika nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani Oktoba 28 mwaka huu baada ya kubaini dosari mbalimbali. Wabunge wa Chadema wanusurika kufa ajalini. Mbunge wa zamani wa jimbo la Nyamagana jijini Mwanza Ezekia Wenje na mbunge wa viti maalum mkoa wa Simiyu Gimbi Masaba wote wa Chadema wamenusurika kufa baada ya gari alilokuwa akisafiria kupoteza mwelekeo na kupinduka. Wabunge hao walikuwa wakisafiri na gari binafsi aina ya Toyota Double Cabin yenye namba za usajili T397 ASB kutoka mjini Mwanza kwenda mjini Bariadi kwenye kikao. Ukurasa wa 4, vyama 10 Zanzibar vyaigomea ZEC. Vyama vinane vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 visiwani Zanzibar vimetoa tamko la kutoshiriki uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Machi 20 mwaka huu 2016. Matokeo ya uchaguzi huo katika nafasi ya urais, uwakilishi na madiwani yalifutwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Oktoba 28 mwaka 2015, ambapo kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo Jecha Salum Jecha alisema ZEC ilichukua uamuzi wa kufuta matokeo hayo baada ya kubaini dosari mbalimbali zilizojitokeza. Polepole asema CCM haina mpinzani. Aliyekuwa mjumbe wa mabadiliko ya katiba na mwanaharakati Humphrey Polepole amesema CCM ndiyo chama pekee cha siasa nchini chenye misingi ya kuwatumikia wananchi ukilinganisha na vyama vingine vya siasa. Alisema jimbo la Iringa mjini halikupaswa kwenda upinzani, hivyo walitaka viongozi wa CCM mkoani humo kujitathmini na kuona wapi walipoanguka ili waweze kurudisha mwaka 2010. Chadema mtaka Simbachawene atende haki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene kuwatendea haki wakazi wa jiji la Dar es Salaam ili uchaguzi wa meya ufanyike. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mwenezi wa Chadema wilaya ya Ubungo Perfect Mwasiwerwa alisema Temeke uchaguzi ungefanyika mara moja kama CCM ungeshinda, lakini maeneo yaliyoshinda upinzani hawataki kushindwa. Serikali yapongeza mfuko PPF kwa utendaji mzuri. TAMWA ya kemea vitendo vya ukeketaji. Mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA Edda Sanga amesema vitendo vya ukeketaji vinachangia kuzalisha watoto ambao hawawezi kujiamini katika makuzi yao na ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto wa kike. Sanga alitoa kauli hiyo hivi karibuni mkoani Singida wakati wa kongamano la kupinga vita ukeketaji lililoandaliwa na TAMWA kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia idadi ya watu UNFPA. Habari picha katika gazeti la Majira linamwonyesha Humphrey Polepole ambaye ni mwanaharakati akinogesha mjadala kwenye kongamano la shirikisho la vyuo vya elimu ya juu CCM mkoani Iringa na kusema chama hicho ndicho pekee chenye misingi ya kuwatumikia wananchi ukilinganisha na vyama vingine vya siasa nchini. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika UVCCM kuwafichua wasaliti wabadhirifu, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Kijipu uchungu cha aina yake. TRA yafunga machimbo ya almasi. Tanzanite One hakujatulia. Lakini kuna habari nyingine inasema makamu wa rais mgeni rasmi mifuko ya hifadhi. Serikali yasikitika na taarifa za THRDC. CCM Arusha watakiwa kufanya kampeni za kistaarabu. Serikali yaipongeza PPF. Habari hii inapatikana ukurasa wa 17. Tanzanite One bado hakujatulia. Wafanyakazi 201 wa kampuni ya Sky Associates Group inayomiliki mgodi wa Tanzanite One waliotimuliwa kazini Februari 8 mwaka huu wameutaka uongozi huo kuwapa barua ya kuwarejesha kazini mara moja kwa kama walivyokubaliana na serikali wiki iliyopita. Mbali na barua hiyo, pia wameitaka management kuwapa barua za kufuta tamko la kuwafukuza na barua ya kuwaita kwenye kikao cha kamati ya nidhamu na usuluhishi kilichotakiwa kuanza Februari 12 ya mwaka huu. Februari 10 mwaka huu, uongozi wa kampuni hiyo ulibandika matangazo ya kuwaita wafanyakazi hao 201 katika kikao ambacho kilitakiwa kuanza Februari 12 hadi Februari 19 mwaka huu, lakini kilitakiwa kufanyika Februari 19 mwaka huu, lakini kiligonga mwamba baada ya uongozi kushindwa kutoa barua hizo kwa wafanyakazi na kuahidi kuzitoa leo au kesho. John Pombe Magufuli afagiliwa CBE. Rais Dr. John Magufuli ameomba kuendelea na utumbuaji majipu dhidi ya watendaji wabadhirifu kwa kuwa wananchi wanamuunga mkono kwa juhudi zake na kudhibiti mapato ya serikali na kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Zahanati zinazotoa mimba kusakwa Mbeya. Mganga mkuu wa hospitali ya rufani mkoa wa Mbeya Dr. Sefu Mhina ametakiwa kufanya uchunguzi wa kina kwenye zahanati zote za watu binafsi zilizopo mitaani na ambazo zimekuwa zikijihusisha na utoaji mimba kiholela. Picha katika gazeti la Uhuru, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela mwenye fimbo na mtoto akishirikiana na maofisa wa polisi kitengo cha uokoaji kuwaokoa wananchi waliokumbwa na mafuriko katika tarafa ya Pwaga mkoani Iringa. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika Magufuli ya banwa, vyama 10 vyasusia uchaguzi wa marudio Zanzibar. Ugoro hatari, kasi ya uvutaji ya tisha, vijana wasomi waongoza. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Heka heka Muhimbili, madaktari wa haha kuhama jengo la utawala kupisha wazazi. Mwanamke wa kwanza kuinoa timu ya taifa Tanzania. Habari hii ya michezo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Kafu ya mkosoa jaji mkuu Zanzibar ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Daa ya okoa bilioni 1.6 safari za watendaji. Jiji la Dar es Salaam limeokoa shilingi bilioni 1.6 kwa kubana matumizi kwenye maeneo tofauti kwa Disemba mwaka jana. Akizungumza juzi katika mkutano kati ya wazee wa jiji hilo na Rais Magufuli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik alisema fedha hizo zimeokolewa baada ya kuzuia safari za watendaji wa ofisi yake, mikutano nje ya ofisi na matumizi mengine yasiyo na lazima. Na nukuu, napenda kueleza wana Dar es Salaam kwamba kwa kipindi hicho tumeokoa zaidi ya shilingi bilioni 4.6. Fedha hizi tumedhamiria kuzielekeza kwenye elimu katika wizara zetu zote, alisema. Akieleza zaidi mafanikio ya kubana matumizi, alisema hospitali ya Amana imeongeza makusanyo kutoka shilingi milioni 135 kwa mwezi hadi kufikia shilingi milioni 190 zilizopatikana Januari mwaka huu. Watuhumiwa wa mauaji wa sota polisi, usiri umegubika juu ya hatima ya kufikishwa mahakamani kwa wafanyabiashara wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya meneja wa baa ya Motown mjini Moshi James Masawe. Masawe aliuawa kwa kipigo Juni 9 mwaka 2009 katika kijiji cha Kindi Kibosho mkoani Kilimanjaro kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha mama wa watuhumiwa hao. Martha Kisoka aliuawa kwa kutobolewa macho na watu wasiojulikana Mei 2009. Mbowe walilia wastaafu. Mbunge hai Freeman Mbowe ameshauri wafanyakazi wa serikali kulipwa mafao ya watumishi wao kulingana na uadilifu, kwa wale watakaobainika kuhusika na wizi wa mali za umma waadhibiwe. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alisema hayo juzi wakati wa maziko yaliyowahi kuwa waziri wa elimu katika serikali ya awamu ya kwanza Israeli Elinewinga iliyofanyika kijiji cha Losaa Masamu Magharibi wilayani Hai na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa. Mbowe alimtaja marehemu kama mtumishi aliyefanya kazi kwa uadilifu mkubwa, ndio sababu bila ya kuwa na ukwasi mkubwa kama walionao baadhi ya viongozi wa sasa. Heka heka Muhimbili. Siku moja baada ya Rais John Magufuli kutoa amri ya kutaka kuondolewa kwa ofisi za madaktari katika jengo la kitengo cha afya ya uzazi na mtoto kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, madaktari na watumishi wamelazimika kuhamisha mizigo yao bila kujua wanaipeleka wapi. Hatua hiyo ilikuwa na lengo la kukimbizana na agizo la rais kwamba ndani ya siku mbili wahakikishe wanabadilisha jengo hilo kuwa wodi ya wazazi. CUF yamkosoa jaji mkuu Zanzibar. Chama cha wananchi CUF kimesema hakioni sababu ya kwenda mahakamani kudai haki kuhusu uchaguzi wa Zanzibar kwa kuwa hakina imani na mahakama. Chama hicho kimetoa msimamo huo kilipokuwa kikipingana na kauli ya jaji mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu kwamba chama hicho kimechelewa kwenda mahakamani kupinga uchaguzi huo. Jaji Makungu alinukuliwa katika vyombo vya habari hivi karibuni kwenye moja ya sherehe za maadhimisho ya siku ya sheria akisema chama hicho kilipaswa kwenda mahakamani ndani ya siku 14 kupinga kufutwa uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imeshatangaza uchaguzi wa marudio kufanyika Machi 20 mwaka huu baada ya ule wa awali kufutwa Oktoba 28 mwaka jana na mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya chama hicho iliyopo Vuga mjini Zanzibar, naibu katibu mkuu CUF Nassor Ahmed Mazrui alisema kauli ya Jaji Makungu inaonyesha ukereketwa na utashi wa kisiasa uliovuka mipaka. Ukurasa wa 5, ugoro ni hatari. Wakati serikali ikipambana na matumizi ya dawa za kulevya, imebainika kuwa idadi kubwa ya vijana wakiwa wasomi wanavuta ugoro kama mbadala wa dawa za kulevya aina ya kubeli na kusababisha hatari kubwa kiafya. Matumizi ya ugoro maarufu kwa jina la ngisugii ambao huuzwa bila kificho yameshika kasi jijini Dar es Salaam na katika miji mingine mikubwa nchini, na watumiaji wamekuwa wakivuta hadi ofisini. Uchunguzi uliofanywa gazeti hili umebaini kuwa hivi sasa ni jambo la kawaida kukuta kijana mtanashati tena msomi aliyeajiriwa au kujiajiri akivuta ugoro, tofauti na zamani ambapo ugoro ulikuwa ukitumiwa na wazee tena hasa vijijini. Lakini hapa kuna athari za ugoro ambapo daktari wa idara ya magonjwa ya afya ya akili katika hospitali ya taifa Muhimbili Dr. Pamela Auduli alisema matumizi ya kilevi hicho hayana tofauti na kilevi kingine ambacho kina athari kiafya. Ndiyo maana serikali ilipiga marufuku kubeli kwa sababu madhara yake yanafanana na dawa zingine za kulevya kama heroin, hivyo hata ugoro athari zake ni zile kama za kubeli, licha ya kuwa ugoro unatumiwa na bado haujawekewa sheria kama bangi na aina nyingine ya dawa za kulevya. Katika gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika vigezo vinne vya John Pombe Magufuli, anguko la wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Maalim Seif akishinda urais hatakubali matokeo Zanzibar, ni maneno ya CUF. Majipu mengine matano. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Mbunge wa nje anusurika ajalini, China yafanya mapinduzi makubwa katika soka. Habari ni ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Mgombea urais Chief Yembo mwenye watoto 23. Viongozi wa dini wapinga kaburi la Iddi Aminii kufukuliwa.
Katika ukurasa wa pili, katiba mpya itamsaidia John Pombe Magufuli kuwabana mafisadi. Mwanaharakati wa haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba amemshauri Rais Magufuli kufufua mchakato wa katiba mpya ili mkakati wake wa kuwashughulikia mafisadi, kubana matumizi ya serikali uwe wa kudumu. Alisema kukamilika kwa hatua hiyo hakutamlazimu yeye au Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufanya ziara za kushtukiza kwa lengo la kubaini ubadhirifu, bali lengo la kubaini bali kutakuwa ndio mfumo wa serikali utakaotekelezwa na watendaji wake. Dr. Bisimba alisema kumradhi, Dr. Bisimba alisema hayo katika mahojiano maalum nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. CUF Maalim Seif Maalim hatakubali matokeo. Chama cha CUF kimesema kuna uwezekano mkubwa wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ZEC ikaweka jina la Maalim, wawakilishi na madiwani katika karatasi za kupiga kura na kusisitiza ikitokea hivyo na wagombea hao wakapiga kura wote hawataenda kuapa. Kama wagombea wetu wakichaguliwa na ZEC ikatangaza washindi itakuwa ni kazi bure. Pia CUF hatutakwenda mahakamani kufungua kesi ya kikatiba kupinga hatua ya mwenyekiti wa ZEC kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Kaimu katibu mkuu wa CUF Nassor Ahmed Mazrui aliwaambia waandishi wa habari Oktoba 28 mwaka jana, mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha alifuta matokeo ya uchaguzi wa rais, wawakilishi na madiwani kwa maelezo kuwa sheria na kanuni zilikiukwa na baadaye kutangaza Machi 20 kwa siku ya kupiga kura upya. Mazrui alisema licha ya CUF kuiandikia barua ZEC ikitaka wagombea wake wote kuondolewa katika orodha ya karatasi ya kupiga kura, kuna uwezekano mkubwa wa majina yao kutoondolewa. Majipu mapya matano. Halmashauri ya Bariadi, hospitali ya taifa Muhimbili, shirika la ndege la Tanzania, wizi wa mafuta bandarini na wakwepa kodi ni maeneo mapya matano ambayo Rais Magufuli ameahidi kuyashughulikia katika falsafa yake ya kutumbua majipu. Katibu mkuu wa afya aongoza kusomba meza Muhimbili kupata wodi ya wazazi. Agizo la Rais Magufuli na kubadili matumizi ya jengo la Wizara ya Afya. Kitengo cha afya uzazi na mtoto lililopo katika hospitali ya taifa Muhimbili limfanya katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Mpoki Ulisubisya kushiriki kubeba samani kupisha uwekezaji vitanda ili kuanza kuwa wodi ya wazazi. Ukurasa wa 4, ACT Wazalendo yajitoa rasmi uchaguzi Zanzibar. Kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo imeazimia kutoshiriki uchaguzi wa marudio ya Zanzibar uliopangwa kufanyika Machi 20. Akisoma maazimio hayo kwa waandishi wa habari jana, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe alisema chama chake kinapinga kurudiwa kwa uchaguzi huo kwa sababu tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC ilikiuka taratibu. Vyama vingine ambavyo vimesusia uchaguzi huo ni CUF, UMD, Jahazi Asilia, Chauma, UPDP, DP na CCK. Zitto alisema mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha hakuwa na uhalali wa kisiasa, kikatiba na kisheria kufuta mchakato uliokuwa ukiendelea kuhesabu kura Oktoba 28 mwaka jana, na kwamba hali hiyo ilionyesha kuwa alichukua hatua hiyo kwa shinikizo kwa lengo la kuzuia ushindi wa chama kimoja kilichoelekea kuibuka na ushindi. Vigezo vinne vya John Pombe Magufuli, anguko la wakuu wa mikoa wilaya. Kumradhi. Vipimo vilivyotajwa na Rais Magufuli kuwa vitatumika kuwapima wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri huenda vikawaingua wengi wanaoshikilia nafasi hizo sasa. Ni marasi na madisi wachache wanaoweza kujinadi kinagaubaga kwamba maeneo yao yako salama dhidi ya vipimo hivyo ambavyo ni kipindupindu, madawati, migogoro ya ardhi, njaa na matumizi sahihi ya fedha za umma. John Pombe Magufuli apingwa msimamo wake wa Zanzibar. Siku moja baada ya Rais Magufuli kusema hatoingilia mgogoro wa kisiasa Zanzibar kutokana na kuheshimu utawala wa sheria, vyama na watu wa kada mbalimbali wamepinga hatua hiyo ya rais. Katika hotuba yake ya dakika 55 juzi wakati akizungumza na wazee wa Dar es Salaam, Rais Magufuli alisema uamuzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta uchaguzi wa Zanzibar na kisha kutangaza tarehe ya marudio hauwezi kuingiliwa na mtu yote, na kusisitiza kuwa wanaotaka tafsiri ya kisheria juu ya uamuzi wa ZEC waende mahakamani. Ukurasa wa 6, uawa kwa risasi akipambana na polisi Ngamiani, wa Ethiopia 15 wadakwa Singida. Lakini kuna habari nyingine inasema serikali sasa kutoa kinga za magonjwa. Mrema Rungwe wamchambua Magufuli, mbunge Wenje na mwanahabari wanusurika kifo. Habari picha tunaona hapa ikimuonyesha katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya Akisaidia kuondoa vifaa jana katika jengo lililokuwa likitumiwa na wafanyakazi wa kitengo cha afya ya uzazi na mtoto katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambalo Rais John Magufuli alisema juzi kuwa ndani ya siku mbili jengo hilo litumike kwa wodi ya wazazi. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika wasomi wasema Magufuli amejibu kila kitu, maofisa wa Wizara ya Afya wahama Muhimbili. TRA yahamisha wafanyakazi 104 Dar es Salaam. Agizo la Rais Magufuli kubadilisha jengo la maofisa wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto lililopo hospitali ya Taifa Muhimbili limetekelezwa baada ya jana maofisa hao kuondoa vifaa vyao.